Haya, kwa majina naitwa Job Okumu, former player wa St. Joseph Youth Olympic na nimekuwa coach wa Manyani na nowadays saizi nimereturn, mi ni mzee. Jambo la kwanza naweza sema kitu la kwanza, Interstate wakati tulipoanza mbeleni mara ya kwanza haikuwa more important kama saizi, kwa sababu wakati hiyo hatukuwa na sponsors, hazikuwa nguo, hamuweza kupata nguo, kila mtu alikuwa anacheza na jezi ambayo ametoka nayo nyumbani. Nakumbuka Interstate ya kwanza tukicheza ambayo iliundwa na the late Sami Nyongesa, timu ambayo iliweza kulead ilikuwa inaitwa Railway Estate iliweza kuchukua tournament ya mwaka huo. Na saizi kitu yenye naona utofauti wa saizi, Interstate ya saizi imekuja kutoa uwizi mtaani, imeleta vijana pamoja. Kama saizi tuliona ya Ndumia imecheza muda kidogo na imeweza kutusaidia. Saizi tumeweza kuona ya TM pia imeweza kukuja, pia inainua vijana. Kitu tu ambayo ningesema kwa hii tournament ya Interstate, vijana wachukulie manani, wasiichukulie kama ile wakati wetu. Wakati wetu unajua, hatukuwa na ile more effort sana ya kuweza kujua kuwa hii ball inaweza saidia, lakini saizi ball inasaidia. Saizi ball inaweza kumpa shamba, inaweza kumpa chakula, inaweza kuwekea chochote katika meza. So kitu yenye naomba tu wahifadhi wa hii Interstate wakina Odak, naona wana improve kwa hii Interstate, wanatuwekea vijana wakati kama huu. Saizi tunaona game ni afadhali. Kama saizi unaona wakati kama timu kama za Manyani hazikuweko, Kisumu ndogo haikuweko. Saizi tunaona kuna more effort, tunaona Kisumu ndogo ya Manyani iko, tuna Manyani FC, tunaona kuna Flamingo, na kitu yenye tunatufurahisha sana ambao tulicheza nao ambao walikuwa ball boys wakati wetu, saizi ndio wenye makochi wa hizi timu. Hiyo ndio effort ambayo tunafurahia. Tunaona kama wakina Dala nao is the coaches wa hizi timu, au ni vijana ambao walikuwa wanacheza under senior junior team, saizi ndio makocha. So kitu yenye tunafurahia, tunaomba tu Interstate izidi kukua na ikuze timu zetu za Nakuru, timu kama St Joseph saizi. Ninaomba tu wenye wanasimamia hizi Interstate wa tafadhali wasimamie timu yetu ambayo iko St Joseph ambayo iko juu. Timu yetu isididimie kwa sababu haina transport, haina nini. Kama hakuna, sisi ambayo tulichezea St Joseph, basi tuwekewe till number tuweze kusponsor timu hata kama ni kidogo kidogo, timu iende game. Interstate saizi iko umuhimu kwa wale wachezaji wetu ambao waiko dormant, ambao wako mtaani. Unajua saa zile inaletwa hivi, wale wa vijana wetu kama saizi unaona wenye wanacheza saizi si wale ambao wanacheza ligi, ni wale ambao wako mtaani. Na unaona saizi wanapoicheza wanaonekana na timu zingine. Hakuna mtu ambaye ametoka mbali ameikuwa imported nje, hapana, ni vijana wetu wa mtaani. So tunaona hiyo ndio umuhimu ya Interstate.